Ndugu yangu vipi?
Unajua wananchi bwana hatulaga jambo dogo la kwambia. Yaani jambo linaweza kuwa dogo lakini la likateka ulimwengu wa dunia. Na sisi tuliwaambia kwamba sisi hatunaje jambo dogo, subirini siku ya Jumamosi mtaona nyewe wenyewe. Na hisi mpaka sasa hivi ukiingia mtandaoni kote mpaka Deutsche Welle mpaka BBC yenyewe unaambia habari zote sasa hivi ni mambo ya Chamazi tu. Yaani sasa hivi Yanga inatazamwa na ulimwengu wa Deutsche Welle, BBC. Unaambia kila kona sasa hivi ukizunguka mitandaoni. Sasa hivi habari ya Kinjunga tu. Habari ya Kinjunga ndo habari ya mjini ndugu yangu. Na wala watoto wa Mudi wala niwasikiliza jana wanakuambia kwamba eti sijui tunatembea uchi sijui. Sasa niwaambie hivi. Unajua nikiwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina sheria zake. Sawa? Kwamba sheria ya mwaka 1978 bara 38 inasema yoyote atakayetembea uchi ndani ya nchi akamatwe. Sasa hebu piga mahesabu. Kama mimi kweli nimetembea uchi hivi kutoka Majohe nimepita vituo vingapi vya polisi, nimepita vituo makambi mangapi ya jeshi, na hapa penye angalia defender kama zote kule. Bwana, kuna mtu anaona anahangaika na sisi. Tunaendelea kujimwambafai tu kwamba shughuli hii ipo kisheria, watu tunaona tunaendelea kujitupia kama hivi, mwendo wa Aziz Ki Day, hakuna mtu anayetubugus. Na ukitaka uamini hilo, serikalini kote sasa hivi leo hii hakuna hata kazi inayoendelea. Mambo yote ni Chamazi, mambo Aziz Ki, mambo Aziz Ki Day. Na kweli tumewashika pabaya Simbilisi. Wanaumia, sema wanashindwa kuongea ukweli tu. Na tunasema na bado wao na shughuli yake kesho, si shughuli ya makande hapo. Lakini hawasikiki kama siku ya kesho na shughuli. Yaani wapo wapo tu, wametengwa kama watoto akiwa. Kwa tuambie kila mtu abebe shughuli yake. Mwenye msiba atajulikana mwenye ana msiba, mwenye shughuli atajulikana mwenye msiba, mwenye shughuli. Mimi shughuli yangu kama hivi inaendelea kunebaneba, watu tunaendelea kufukua tu. Na tuambie kwamba watoto Mudi, huu ni mtoli, pilau lenyewe bado.
Hiyo utopolo umevaa ni hiyo ni pensi au nini?
Baba, hiki kinjunga hiki nakwambia.
Sasa ndugu yangu, na ukapaka wese, wese linamelemeta kule kweli eh?
Sio nimepaka ili uweze kutoka mwilini. Unajua watu wa Yanga ndugu yangu sisi, unajua tuna mafuta toka ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu bwana. Sio futa la kupaka ili ndugu yangu. Haya ni kutoka mwilini ndugu yangu. Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, mimi huwezi kwa bwana mafuta gani mimi nimetoka Majohe mpaka nikaja Chamazi. Haya mafuta yakauki tu. Haya mafuta nazidi kuchuruzika, yanatoka mwilini na kuja nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tuna afya zetu. Unajua ukiwa kwenye timu nzuri na ni bora. Yaani hata wewe mwenyewe unakuwa bora kiafya. Ndo afya yenyewe ndo hii hapa. Uwezi mtu ukatembea umekauka tu mwilini ka tumbaku au sigara. Haya ndio mambo ya pilau inome. Wala watoto wanaumia. Yaani mambo wanayajua kwamba Yanga inafana, lakini kuongea ukweli wanaona labda sijui ni dhambi. Kumbe kuongea ukweli sio dhambi. Lakini tuambie kwamba habari ya Kinjunga ndio habari ya mjini.
Ndugu yangu, hilo futa ulilolipaka wanakuambia kwamba watani zako wanakuambia bwana, hivyo vinjunga na hayo mafuta mliopaka mna maana gani wananchi?
Tuna maana gani? Tuna maana kwamba hii ni shughuli. Wewe unakwambia unaweza wewe unataka ukauke tu kama tumbako au sigara. Lazima binadamu umelemete bwana. Wewe huwezi kukauka kama mti, hata mtu wenyewe ukiukata unatoka vimajimaji bwana. Tuambie kwamba hii shughuli na shughuli siku zote lazima imelemete kama hivi. Sasa unataka niwe nimekauka kama nguo iliyotoka kufuliwa na sabuni ya unga. Lazima nimelemete ufuta ufuta bwana. Huu yaani hapa inaitwa mwendo wa Kinjunga na wese juu, aka futa futa.
Kinjunga na wese juu.
Yaani inaitwa ufuta ufuta baba we. Ukitaka uamini hilo, serikalini kote mambo yamesimama. Hebu angalia funguo zote nimetembea nazo mimi. Zote nimetembea nazo.
Za kwako hizi.
Nimekwambia hivi, mimi kwa nini najiitaga, kwa nini naitwaga na rais wa yote Tanzania? Kwa hiyo ina maana Mama Samia jana alivyotangaza kesho hamna kazi yoyote, mambo yote ni Chamazi. Kwa hiyo rais wa yote Tanzania, pitia huko kote maofisini, kanyang'anye funguo, tembea nazo zote. Huyu anaitwa Aziz Ki. Si ufunguo huo. Sasa mwenye shughuli, mwenye ufunguo wake ana shughuli yake Chamazi. Sasa inakuwaje wewe uendelee kufanya kazi? Nikasema hakuna.
Huyo hapo mwamba.
Mwamba huyu hapa. Unaona huyu mwamba? Eh bwana, mwamba huyu hapa. Unaona? Na sasa hapa si huyu anaitwa Aziz Ki. Nachukua sasa nafanya hivi. Aziz Ki, unaona? Hapa sasa unaona ilivyofana. Hii ndo Aziz Ki Day. Kwa mwenye funguo zake tumewanyang'anya funguo zote za mitaani. Huko mtaani huko tumeacha nyama tu. Binadamu wote Chamazi. Mwamba huyo hapa. Hebu angalia zile blockbuster. Hapa amekaa, angalia huu msuli kwanza ulivyomjaa. Angalia hapa anapiga nini hapa? Hii inaitwa anapiga ball.
Utopolo na wewe upo msu.
Na msura. Ndio maana nimekwambia hivi, ukiwa kwenye timu bora na unakuwa bora, ukiwa kwenye timu yenye afya na wewe unakuwa na afya. Ukiwa kwenye timu kama watoto wa Mudi lazima ukondeane bwana. Hebu mtafutie mtoto wa Mudi anayemelemeta kama mimi. Mtafutie mtoto wa Mudi anayemelemeta kama Aziz Ki. Ila watoto wa Mudi wasiumie.
Watoto wa Mudi asiumie. Wao kesho wanakuja kuguduliwa hapa. Na wao kule wana mchezaji. Sisi naitwa Aziz Ki Day, mambo ya ufunguo. Sasa kule mtu kule kwao kuna mtu anatoka pombe. Kwa nini wao kesho siite Kapombe Day? Watu waje na madumu ya pombe hapa.
Waite?
Sasa kesho. Jamani, Aziz Ki, si funguo. Si ndo hizi hapa. Si ndo hizi hapa. Sasa na wao kule kuna mtu anaitwa Kapombe. Sasa Kapombe na wao kesho waite Kapombe Day. Watu kesho waje na madumu ya pombe, waje na madumu ya pombe kesho.
Kwa hiyo Simba waje na Kapombe de.
Ala kama wanaumia kule kwa kuna mtu anaitwa Kapombe, waite Kapombe Day, watu waje na ulaka humu huko moni mnazi mkangafu. Bwana, au unasemaje ndugu zangu? Mambo na sasa je, waambiana asiumie.
Waje na Kapombe.
Unajua siku zote mtu ndani ya nyumba akinunua sabufa wala hata mziki wa B52. Kwa sisi tumeshusha mziki wa funguo. Wao na kesho waje na mziki wa pombe. Kapombe Day. Watu waje na ulaka humu ndani.
Bwana Utopolo, shukrani.
Tukutane tukalidunde dunde ili kwanza. Atajulikana mwenye msiba, mwenye shughuli. Mimi shughuli yangu kama hivi inaendelea kuneba neba. Watu tunaendelea kufukua tu. Na tuambie kwamba watoto wa Mudi, huu ni mtoli, pilau lenyewe bado.
Hiyo Utopolo umevaa ni hiyo ni pensi au nini?
Baba, hiki kinjunga hiki nakwambia.
Sasa ndugu yangu, na ukapaka wese, wese linamelemeta kule kweli eh?
Sio nimepaka ili uweze kutoka mwilini. Unajua watu wa Yanga ndugu yangu sisi unajua tuna mafuta toka ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu bwana. Sio futa la kupaka ili ndugu yangu. Haya ni kutoka mwilini ndugu yangu. Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania, mimi huwezi bwana mafuta gani mimi nimetoka Majoe mpaka nikaja Chamazi. Haya mafuta yakauki tu. Haya mafuta nazidi kuchuruzika yanatoka mwilini na kuja nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tuna afya zetu. Unajua ukiwa kwenye timu nzuri na ni bora. Yaani hata wewe mwenyewe unakuwa bora kiafya. Ndo afya yenyewe ndo hii hapa. Uwezi mtu ukatembea umekauka tu mwilini ka tumbaku au sigara. Haya ndio mambo ya pilau inome. Wala watoto wanaumia. Yaani mambo wanayajua kwamba Yanga inafana, lakini kuongea ukweli wanaona labda sijui ni dhambi. Kumbe kuongea ukweli sio dhambi, lakini tuambie kwamba habari ya kinjunga ndio habari ya mjini.
Ndugu yangu, hilo futa ulilolipaka wanakuambia kwamba watani zako wanakuambia bwana, hivyo vinjunga na hayo mafuta mliopaka mna maana gani wananchi?
Tuna maana gani? Tuna maana kwamba hii ni shughuli. Wewe unakwambia unaweza wewe unataka ukauke tu kama tumbako au sigara. Lazima binadamu umelemete bwana. Wewe huwezi kukauka kama mti, hata mtu wenyewe ukiukata unatoka vimajimaji bwana. Tuambie kwamba hii shughuli na shughuli siku zote lazima imelemete kama hivi. Sasa unataka niwe nimekauka kama nguo iliyotoka kufuliwa na sabuni ya unga. Lazima nimelemete ufuta ufuta bwana. Huu yaani hapa inaitwa mwendo wa kinjunga na wese juu, aka futa futa.
Vinjunga na wese juu.
Yaani inaitwa ufuta ufuta baba we. Ukitaka uamini ulo, serikalini kote mambo yamesimama. Hebu angalia funguo zote nimetembea nazo mimi. Zote nimetembea nazo.
Zote za kwako hizi.
Nimekwambia hivi, mimi kwa nini najiitaga, kwa nini naitwaga na rais wa yote Tanzania? Kwa hiyo ina maana Mama Samia jana alivyotangaza